Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma zidna ilma, zidna tuqa, zidna rushda ya rabbal alamin, waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ama baad, tunaendelea tafsir ya Surat Al- Balad baada ya kusoma viapo hivi vitatu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu bihadha albalad, na hapa kwa mji huu. Wa anta hillun bihadha albalad, na wewe ndio unaokaa mji huu, au kama tulivyoelezea, na ni halali kwako wewe kukaa mji huu. Umehalalishwa mambo walioharamishwa watu wote tokea kuumbwa kwa mbingu na ardhi na mpaka siku ya Kiyama, lakini wewe umehalalishiwa saa. Wa anta hillun bihadha albalad, ukichukua maana hillun bimaana halal, na ukichukua hillu bimaana ya hillu mahali, yani kukaa pahala muqim, basi zote maana mbili zimefasiriwa hizi. Wa anta hillun bihadha albalad. Na aya hii kama tulivyosema inatia nguvu zaidi kuonesha sharafu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, heshima yake na utukufu wake mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, namna gani alivyomtukuza mpenzi wake huyu. Salu ala nabii, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alivyomtukuza mtume wake na kumwambia wa anta, kwa kiapo, na wewe hilun lihadha albalad, hadha balad ambayo Mwenyezi Mungu ametumia katika kiapo, akamwambia na wewe ndio unaikaa katika mji huu. Nabii Ibrahim pia aliomba dua zake alipokuwa anamweka Bibi Hajar pale alipomzaa Ismail alayhi salam, akasema rabbana inni askantu min dhurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, hakika mimi nimekaa mimi na dhuria yangu, yani kusudia Bibi Hajar na Ismail biwadin, katika bonde, ghairi dhi zar'in, isiyokuwa na ziraa yoyote, ardhi kavu, haina miti, inda baitika almuharram, katika nyumba yako almuharram ilikuwa tukufu. Na kwa hivyo hapa pahala panapowapiwa la uqsimu bihadha albalad, hadha albalad ambayo yuko hii baitika almuharram ya Rabb. Ndio kwa maana alipotumia kiapo hicho jua kwamba a'dham bilad ni Makka, Na kwa hivyo ni ummul qura. Kwa hivyo hapa alafu akasema anta hilu bihadha albalad wa walidi wa mawalad, na kinachozaa na kinachozaliwa. Akaja kwamba kiapo hichi jawabu yake laqad khalaqna al-insana fi kabad, na tumeeleza kabad, mashaka na taab, muanaa, tabu kila aina ambayo ni anayokabilia binadamu tokea yuko tumboni kwa mamake, dhiki pale alipokaa katika tumbo mpaka akatoka kwa tabu, mpaka pumzi zake za mwanzo, mpaka kinywaji chake cha mwanzo maziwa kwa tabu, kuumwa matumbo mara hivi mara hivi, mambo chungu zima tumeelezea. Bali mashaka yake tokea anaumbwa katika tumbo la mamake, mashaka yataendelea mpaka kishavuka bridge ile, falaqtahama alaqaba, akishavuka kule akawacha nyuma mgongo wake sirat na moto na kila kitu, akapumua akasema sasa hivi naingia janna. Ya Rabbi, Allahumma ij'alna min ahli janna, Allahumma ij'alna min ahli janna. Pale ndo mashaka yote, kabadi yote inakwisha pale, kwa sababu yani ile kabad mashaka ma mpaka inafika nazi ruh, kutoka kwa roho mpaka kuchua kaburi, kaburini. Daiman mukabid arrajul alinsan hadha yukabid, anahangaika na kufesi na kukabili mashaka na tabu yote anayopata mpaka katika kaburi. Roho inapotoka pale namna gani ndo ile kabadi inakuwa hali ya juu kabisa, kwamba roho inapotoka pale, halafu baada ya hapo tena kutiwa katika kaburi, anapozikwa katika kiza cha kaburi, na halafu isitoshe kubana kwa kaburi, dhamma alqabr na dhulma, kiza chake. Kwa nini tena? Wasuali almalakaini, masuala anapouliza malaika wawili.
Halafu tena tabu ya kufufuliwa na kukusanywa mbele ya ardhi ya haki huko, halafu tena kumaliza wakati wote wa masuala, suala na jawabu, mpaka inafika hadi akishapita sirati ile tena. Baada hapo tena utaona kwamba kweli hakuna kiumbe chochote kilichokabid, kilichofesi mashaka na tabu kama binadamu katika dunia hii. Hakuna binadamu aliyekuwa katika shida, hamna kiumbe kilicho makhluku yote ambaye anipata tawiwa kal insan. Walaqad khalaqna insana, laqad khalaqna insana fi kabad. Haya, kwa hivyo ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, ayahsabu, anadhani, an lan yaqdira alayhi, kwa hapana yote atayemweza. La ahadun yaqdir alayhi, hakuna hata mmoja anayemweza. Ayahsabu, hal hina bimaana hal yahsabu, hivyo anahesabu yeye, hivyo anadhani katika hisabati zake, katika kupanga kwake akilini, yahsabu manake inaleta maana kwamba nini, anadhani, anadhani kwamba yote inaingia fil hisban, katika kuhesabu kwake, kapiga makalculation yake, kapiga makalculation yani bimaana sio kuchukua. Kwa nini kwa yahsabu ndio maana yake kudhani, yani kila kitu unapotaka kusema jambo umeshalipima katika akili yako, umelitia katika hesabu zako, au sio? Ndio kwa maana ikawa yahsabu ayadhunnu, ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad. Tunaposema neno kama hili yahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, hadha maneno hadha الكلام هذا يتوجه إلى صنف معين من الناس، aina fulani ya watu, wale ambao walimudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam sana Maka. Na maneno kama haya anapoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe unafikiri mimi siwezi? Si inampa moyo, inampa matumaini, inampa nguvu, anahisi ile maiyatullah, kwa pamoja na Mwenyezi Mungu na kumpoza moyo na usiogope, acha acha wafanye, stamili. Kwa miaka 13 kakaa na stamili, hata kaondoka akakimbia kenda huko akafuatwa huko miaka 8, vita ya Badr, vita vya Uhud, vita vya Ahzab, vita mambo chungu zima, mpaka siku ya kwenda kutaka kufanya umra kwa amri ya Mwenyezi Mungu, akatoka kwenda mwaka wa 6 Hijri, miaka 13 mwaka na 6 huku miaka 19, ametoka na watu 1400 au wengine akasema 1500. Anafika sehemu ya Al-Hudaybia, karibu na kuingia Maka, lazima apeleke mjumbe kuarifu, sisi tunakuja kufanya umra bwana, hatujaja kwa jambo lolote, tutakaa siku 3 tuondoke. Wakamzuia. Hata Uthman ibn Affan akaambiwa kwamba akasingiziwa kama amekufa, ameuliwa yani. Wakapeana ahadi pale kwamba tutalipa kisasi na tutakuwa pamoja nawe ya Rasulullah. Wakafungamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa mjumbe anauliwa na mjumbe hawawi, basi wote laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara, chini ya mti ule tena umekatwa, watu wasiende kuabudu mti alafu idh yubayi'unaka, wanakubai wanafungamana na wewe Muhammad. Inma yubayi'una Allah, wanapombai Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo inakuwa nguvu za Allah pia pamoja nao, wanakuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefungamana na kila muumini aliokuwa katika ile safari ya kwenda kufanya umra, yadullahi fawqa aydihim. Kwa hivyo ukitizama kwamba hapa alipokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya hapo ikafanya sulhu, wakarudi, basi wakaivunja sulhu wao wenyewe katika zile shuruti walizoweka, walikwenda kinyume, wakaingilia watu ambao katika Chini ya himaya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mahulafa wake, allies wake katika Bani Bakr na Bani Khuzaa, ambao Bani Khuzaa walikuwa katika allies wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda Bani Bakr wakaua watu upande wa Bani Khuzaa, ndio ikabidi huko kuvunjwa kwa ahadi huko Sulhu Hudaybiyah ikawa ndio sababu ya kuingia Makka mwaka wa 8 wa Hijri. Baina sulhu na kutekwa Makka miaka miwili, wa 6 Hijri na wa 8 Hijri, wakaingia wakaiteka. Na hapa ndio utaona kwamba yale maneno yote kikaa kiyakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anta hillun bihadha albalad, utaingia hapa halali kwako kuwaua wote maadui wa Uislamu, wote ambao waliofanya yani na mateso waliowatesa waumini wale walikuwa wanyonge, na wakafanya waliofanya na kusababisha vita wa Badr na Uhud na Al-Ahzab na vyote hivi walikuwa wanastahiki hawa wanafiki, washirikina wanafiki kuuliwa. Kwa hivyo hapa utaona kwamba anaposoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaposikia vile anapoambiwa na Mola wake, baada ya kusema nini, ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, unafikiri kwamba hakuna anayeweza. Ayahsabu an lan yaqdir alayhi, kwamba nadhani hapana yote atakayeweza. Taban Mtume sallallahu alaihi wasallam anapata moyo, anapata nguvu. Wakasema kwamba hii aya hii yani ni kama kuonesha udhaifu wao Makureishi, na Mwenyezi Mungu kwa kusema maneno haya, wakasema waumini katika kufasiri kwamba maneno haya alikuwa anaambiwa nani? Al-Walid ibn Mughira. Wa kana hadha ar-rajul ashaddu nasi adawatan li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walilmu'minin, alikuwa ni ashadi ya watu katika nini? Katika uadui wake dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ashaddu adhaban li Rasul sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin. Na qila nuzilat ala fi fulan wa fulan wa fulan, maana chungu zima asbab nuzul na ikawa aya hii kalengwa mtu fulani, lakini kusudio lake ni general ammatan likulli nas wa likulli waqt wa likulli makan ila qiyam as-saa, mpaka siku ya kiyama. Kwa sababu ukisema aya hii sababu kwa kushushua kwa mtu fulani, basi sisi imetuhusu nini? Tumeshapita karne 15 tena tuko hapa imetuhusu nini sisi? Wao ilikuwa wala ilikuwa kwa siku zote Qurani ikiwa kuna sababu muayyan linuzuli alaya, kwa kushuka kwa aya, ila kusudio lake kwamba naambiwa kwa watu wote jambo hili. Kwa hivyo ikawa tena yeyote ambaye anataka kutajabbar katika ardhi hii na kuwaudhi viumbe, kufanya dhambi mbalimbali na kudhulumu nas, kuwadhulumu watu bila haki, asifikiri kwamba ana nguvu hizo. Yahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, akumbuke aya hii, Mwenyezi Mungu anaweza. Yadhunnu qudratuhu la tusawi ay qudra, nguvu zake hazifanani na nguvu zozote nyingine. La abadan. Kaifa ya'taqidu dhalika wa kaifa anakaa na itakidi hivyo na hajapima nguvu za Mwenyezi Mungu mbele ya nguvu zake isizokuwa nguvu zozote mbele ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Atizame kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa Subhanahu wa Ta'ala anataja kwamba biqudratihi, ikiwa huyu mtu yatajahal kwa kuwa hajui au kwa kuwa nadharau au kwa kuwa haamini, basi huyu ni mpumbavu wa mwisho. Atizame kwa kudra yake, ayahsabu an lan yaqdir alayhi ahad yaqulu ahlaktu mala lubada. Pia atizame, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain. Hizi zote hizi Mwenyezi Mungu alimpa yote haya, tutakuja kuelezea baadaye.
Amempa macho mawili, amempa ulimi, amempa mdomo, amempa haya. Sasa yote haya halafu anadharau nguvu za Mwenyezi Mungu, anaftakhir yeye, anafika upeo wa kuftakhir, kujitafakharisha. Hata akasema nini? Yahsabu an yaqdir alayhi ahad yaqulu ahlaktu mala lubada, anasema nimeteketeza chungu ya mali. Lubada, mali nyingi sana, kathiri yani. Yaqulu ahlaktu malan lubada, anaftakhir kwamba yeye yanfaq mal, na washirikina ikiwa wanatoa mali yao wameangamiza kweli, kama wanasema ahlaktu malan lubada, ikiwa ni kwamba kwa njia ria, ikiwa kwa ajili ya kutaka jina sum'a, waonekane kwamba wao wametoa mali nyingi, ikiwa wametoa kwa njia ya adawati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kumfanyia adui na kwa kujizuia dini isiendelee. Mwenyezi Mungu anasema kwamba huyu mtu ambaye anasema yaqulu ahlaktu, anasema nimeteketeza mala lubada, mali nyingi sana. Hata neno alilotumia yaqulu, Mwenyezi Mungu ananukulu yale wanayosema wale mushrikina, mimi nimepoteza mali chungu zima katika kupinga Uislamu, katika kuzuia Uislamu, katika kulisha watu pesa, katika kulisha nini nini, wa upande wao wote dhidi ya Uislamu, dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahlaktu mala lubada, yani ukitumia neno ahlaktu kinyume na anfaqtu, sisi hutumii kuangamiza pesa, kwa sababu kwa yule ambaye anayetumia mali asingojee malipo yake, huyo ndio ameangamiza pesa yake, ameteketeza. Lakini alladhi yunfiqu, ametoa kwa kutegemea nini? Manufaa, malipo yake. Ikiwa mtu ametumia kwa ahli yake, anategemea unyenyekevu wa ahli yake na msaada wa ahli yake na kuwa kitu kimoja na watu wake. Ikiwa ametumia mali yake katika watu kuwapa kwa ajili ya misaada yote, basi huyu ametegemea thawabu za Mwenyezi Mungu. Ikiwa ametia katika biashara, kwa hivyo huyu mtu anategemea infaq fi tijara, anategemea kwamba atapata faida. Kwa hivyo ikiwa kuna manufaa yanayorudi kutokana na kutoa mali yako, haiwi ahlaktu, inakuwa anfaqtu, nimeitumia. Kwa hivyo anapotumia neno ihlakan bimaana itlafan, kupoteza na kuharibu mali, yani la yantadhiru ay naf'a, hangojei nafaa yote. Ahlaktu mala luba, kaitoa mwenyewe kafiri. Ikiwa kafiri kwa Waislamu wa uongo, tutaelezea baadaye. Lakini hapa kama alivyosema Mtume saa sallam katika hadithi yake maarufu, hadithi hii inasema ma min yaumin yusbihu alibadu fihi, siku yoyote ile ambayo waja wanapoamka katika siku ile, illa malakani yunzilani, isipokuwa malaika wawili wanashuka. Fayaqulu ahaduhuma, na mmoja wao anasema kwa kuomba dua kwa yule mwenye kutoa, Allahumma, ewe Mola, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ewe Mola mpe yule mwenye kutoa kwa njia yako Mola, kwa ikhlas, mpe khalafa, mpe kinachofuatia nyuma yake, mlipize apate. Ikiwa khalafa, yani kile kinachokuja nyuma, yani ati khalafa. Ikiwa khalafa riziki nyingine duniani, ikiwa khalafa peponi alipokuwa kwa Mola wake akaona ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, hiyo khalafa pia kwa hivyo anaweza kupewa neema nyingine au mali au chochote kile badala ya kile ulichokitoa. Si lazima ulipe pesa kwa pesa, Si lazima pesa kwa pesa. Pesa umetoa kwa ajili ya kusaidia watu kwa jambo la kheri, kwa ajili ya islah, kutengeneza, basi Mwenyezi Mungu anakulipa malipo yake. Wewe hata ukiambiwa umelipwa kwa nini utastaajabu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kwa rehema zake anakukinga na maovu, anakuepusha na kadha wa kadha.
Na ukizuia mali yako, mali mara duka lako limeungua, mali ile pengine kaja ikaibiwa, lakini ukitoa Mwenyezi Mungu anazihifadhi. Ulikohifadhi utalipa ngapi? Unapoweka mlinzi nje dukani, si unalipa mshahara wewe? Kama ukitoa ile sadaka, basi Mwenyezi Mungu anakulindia, anakuepusha na magonjwa ambayo mali yako chungu zima ingekupotea, kwa sababu hutoe haki dhafi, haki ya Mwenyezi Mungu. Hujishai wala yahudhu ala taami miskin, wala yukrimu al-yatim wala yahudhu ala taami miskin. Sasa ukitazama haya yanasababisha mali kupotea bure bure. Kwa nini? Kwa sababu hujaichunga mali yako na hujategemea khalafa, umetegemea ihlak, kuangamiza, kuteketeza. Lakini ukitembea nafaka ya nini, Allahumma ati, kama alivyoomba malaika wa mwanzo, ati munfiqan khalafa, mrejeshee, mlipe ya Rab. Wayaqulu al-akhar, na malaika wa pili anasema Allahumma ati mumsikan talafa, talaf ihlak, talaf uharibifu, kuharibika, nampe uharibifu yule anayezuia, mumsik kazuia katika mkono wake, hataki kutoa, bakhili. Kwa hivyo ukitizama kwamba hapa huyo anasema kwamba nini, kwamba mali anasema nini, yaqulu ahlaktu mala lubada, kama walivyosema kwamba ikiwa katika wadui wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kupoteza mali katika maladhat, katika starehe za kila aina za kidunia, katika shahawat, matamanio mbalimbali. Kwa hivyo utaona kwamba kama kisa kinavyoelezewa kwamba aya hii imeshuka kwa wengine wanasema kwamba mtu aliyeslimu ambaye anaitwa Harith ibn Amir ibn Naufal, Harith ibn Amir ibn Naufal, kama ilivyokuja kisa chake, huyu alislimu halafu akafanya madhambi, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anachukua fatwa, ya Rasulullah, mimi nimefanya dhambi kadha kadha, nifanye nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha afanye, atoe kafara, yukafiru kwa dhambi ile. Akasema, laqad dhahaba mali fi lkafarat wanafaqat mundu dakhaltu fi dini Muhammad. Tazama jeuri hizo, eh? Nimekaa nimeteketeza mali yangu, dhahaba mali, zimeondoka zimetoweka mali yangu, imetumia chungu zima, fil kafarati, mara hivi. Ya tazama kejeli, kafara, nitoe kafara, bado nishapoteza pesa chungu zima. Pesa gani? Ayahsabu an lan yarahu ahad. Ukizama maana inamjibu, haoni kwamba anafikiri kwamba hakuna yote anayemwona. Kwa hivyo akasema nini, zimekwenda mali zangu fi kafarat wa nafaqat mundhu an dakhaltu fi dini Muhammad, toka nilipoingia katika dini Muhammad, toa hichi toa hichi toa hichi. Kwa hivyo ikiwa huyu muumini anayebu, ikiwa muumini kwa kisa hichi, maanake zimeelezwa hivi na hivi, Kwa muumini anapiga kelele kwa unafiki wake, ahlaktu mala lubada, na mala lubada mali chungu nyingi, kathiran, nimeteketeza. Kwa angelikuwa naamini angesema anfaqtu mala lubada. Ili kwa anategemea thawabu kwa Mwenyezi Mungu, anategemea malipo yake, anategemea jambo la kheri ikifuatia kule kutoa kwake. Kwa hivyo hiyo maana. Halafu anaposema kwamba ahlaktu mala lubada, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, anadhani ya kuwa hapana yote. Katika hii aya tumesema kwanza nini? Ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, anafikiri kwamba kuna yote anayemweza. Halafu anasema yaqulu ahlaktu mala lubada. Ukizama hizi aya mbili tukichanganya pamoja, yahsabu an lan yaqdira alayhi ahad, hakuna anayemweza. Yaqdir alayhi ala madha? Ukitaka kujua inaweza kuleta maana kwamba nini yaqdir alayhi ala nini katika kumfufua Kumfufua na kumkusanya pamoja na watu wote katika siku ya Kiyama kwa ajili ya hisabu. Wataka jawabu yake, nenda la uqsimu bi yawmil qiyama. Fi tanasub kabir baina sura hii la uqsimu bihadha balad wa la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsi lawama ayahsabu al-insanu an lan najma'a idhama. Anafikiri huyu insani, huyu mtu kwamba siwezi kukusanya mafupa yake yote nikamrejesha tena kama alivyo mwanzo. Bala qadirina, yahsabu an lan yaqdir alayhi, la bala qadirina. Jawabu ya yaqdira nenda kwenye sura al-Qiyama, bala qadirina ala an nusawiya banana. Bimaana swala yahsabu an lan yaqdir alayhi ahad, la qadirina, ya kumfufua na kurejesha mafupa yake ya kila kitu kama alivyo mwanzo. Kwa hivyo jawabu yake inayopata kwenye nini? Bala qadirina ala nusawiya, ala yahsabu an lan yaqdir alayhi, la bala qadirina, yupo Allah anaweza. Na kwa hivyo na kwa jawabu yake iko kule. Kwa hivyo lan naqdir alayhi lan yajtamiu idhamahu, kukusanyika mafupa yake yakarejea tena kwa ajili ya hisabu na iqab na adhabu. Kwa hivyo huyu binadamu ambaye yuko katika kabad, katika shida na mazonge ya kila aina, kuna mazonge ya fulani ambayo yanamzonga al-istirab, amepata kwenye kapanika akili yake, walqalaq, na wasiwasi mkubwa, alqalaq alaqaidi ya kiaqida, wasiwasi na nini, hana raha. Akitazama maneno ya Mtume sasa anaona ya kweli, akitaka kufuata kibri yake na jeuri zake zamrejesha nyuma. Siko katika qalaq huyu, katika shida, katika dhiki, dhiki kubwa sana, kabadi yenyewe kwa mashirikina na kwa hiyo, lakini mu'min mutmain, mutmainana nayo, anajua kwamba yote haya kullu min indi rabbina, yote kutoka kwa Mola wetu mlezi. Kwa hivyo ukichukua maana kwamba laqdira alayhi kwa kumfufua, la bala qadirina ala nusawi banana, ayahsabu la yaqdir alayhi ahad, na yaqdir alayhi. Ukizama maana nyingine sasa, qadra alayhi, tukisoma juu tumepita ndo kwanza kule katika faama linsanu idha mabtalahu rabbuhu faakramahu wa an'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akamnini, akamfanyia riziki yake iwe ndogo, akampunguzia riziki yake, akamtia dhiki. Maana ile ayahsabu kwamba sisi, yeye anasema ahlaktu mala lubada, alifikiri kwamba Mwenyezi Mungu hatumtia dhiki. Ifasiri wafasiri hivyo wengine, hatutumtia dhiki katika yeyote atakayemtia dhiki, yani Mola wake hatumtia katika dhiki, kumpunguzia mali yake inazuie. Sisi nataka ipungue, kile kiopungua kitakuwa na baraka. Ajue kwamba ule mtihani kapewa, na kupewa mali mikononi mwako ni mtihani. Kwa hivyo waliosema hivyo wako waliokwenda kwamba wakachukua maana nini, kama ile ilipokuja katika aya nini, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akampa riziki ndogo, akampunguzia. Au bimaana kama sura al-Anbiya, wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi. Hasa kuja qadar ma ala harfu jar ala, bimaana nini? Kupunguza, kutia dhiki, kudhaiku. Wadhannuni, na yule Dhannuni Yunus ibn Matta, idh dhahaba mughadiban, alipoacha kaumu yake akaenda na huko ameghadhibika, hata watu wataki kuamini na adhabu inakuja baada ya siku tatu. Idh dhahaba mughadiban wa dhanna an lan naqdir alayhi, kwa anayefasiri kwamba alifikiri kwamba hatumwezi, hatumpati. Imekuwa umemfanya yule mtume alishushwa wahi akajua imani yake nzuri kwamba mimi nitamkimbia Mwenyezi Mungu anipati mimi nikiingia katika chombo nikaenda kwenye bahari. Haileti maana hiyo, itakuwa huyo kafir tena. Kwa hivyo wadhanna an lan naqdir alayhi, hatutumtia katika dhiki, ndio maana hapa sasa wala naqdir alayhi. Kwa hivyo atamtia katika dhiki, dhiki ya kiza, kiza cha usiku na kiza cha bahari na kiza cha tumbo la mnyama, dhiki la naqdir alayhi. Fanada, akapiga kelele katika dhiki yake, fi dhulumat, katika giza zote za aina tatu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin.
Kwa kutoka bila amri yako. In kuntu nilikuwa min adh-dhalimin. Fastajabna lahu, tukamjibu, wanajainahu lahu wanajainahu min algham, alikuwa katika gham, katika shida na dhiki kubwa. Wakadhalika nunji almu'minin, na kwa wote, si kwamba ni kwa sababu ya mtume, hivyo hivyo, kwa kadhalika hivyo tunaokoa, tunawapa msaada waumini. Kwa hivyo hiyo wanakwenda kwenye maana hii, wadhanna ala naqdir alayhi faqadara alayhi rizqahu. Na hapa inakuja maana kwamba nini? Kwamba waqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana, au hii maana an lan naqdira, fadhanna, aya inasema nini? Ayahsabu an lan naqdira, ayahsabu an lan yaqdira alayhi ahad. Tayib, kitu gani kinamfanya huyu mtu awe na jeuri zote hizi? Bisababi alghurur. Inshallah tutaendelea hii ghurur hapa kesho kwa kukamilisha haya biidhnillah.